Oktoba 20, 2017, matokeo ya darasa la saba yalitangazwa na Baraza la Mitihani Tanzania NECTA, na likatangaza pia shule ambazo zimefanya vizuri kitaifa kwenye kumi bora, na nadhani utakuwa unaikumbuka ile story ya mkurugenzi wa shule za WAJA kuzawadia magari wanafunzi wake baada ya kufanya vizuri kwenye mitihani yao ya kidato cha sita. Lakini pia kwenye matokeo ya darasa la saba, shule ya msingi WAJA yenyewe imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya, lakini pia nafasi ya kwanza kimkoa na nafasi ya 11 kitaifa. Leo kwenye exclusive interview na AyoTV pamoja na millardayo.com tumekutana na mkuu pia ama mkurugenzi mmiliki wa shule za WAJA, anaitwa Engineer Chacha Wambura. Atueleze kidogo ni wapi waliteleza, lakini amejisikiaje ama zile zawadi za mamilioni zinaendelea. Lakini cha kushangaza, pamoja na kwamba imeshika nafasi ya 11 kitaifa, na aliahidi kwamba masomo kwa mwalimu ambaye atafanya vizuri kwenye masomo yake kuna pesa, yani kila somo ambalo limepata A, kila mwanafunzi aliyepata A kwenye somo lake kuna zawadi ya shilingi 50,000 ya Kitanzania. Sasa unaambiwa kuna mwalimu ambaye atachukua zaidi ya milioni 3 za Kitanzania kwa ajili tu masomo yake yamefanya vizuri kwenye shule ya msingi WAJA.
Kwa majina naitwa Engineer Chacha Mwita ambaye ni mkurugenzi mmiliki wa taasisi za WAJA, ambayo ni ukizungumzia taasisi za WAJA unazungumzia WAJA Spring ambayo ni shule ya primary, WAJA Girls ambayo ni form 1 mpaka form 6, lakini pia WAJA Boys ambayo ni form 1 mpaka form 6.
Sawa, mkuu, kwa nini uliamua kuweka utofauti kidogo badala ya kuita primary ukaita Springs?
Ya, kwa WAJA pale tulipoenda kujenga, kwanza tulikuta kuna chemichemi ambayo haikauki pale. Na tulivyoiangalia chemichemi tukaona kwamba aha, kumbe hapa ni tukageuza sasa, tukaenda katika uhalisia katika elimu, tukaona kwamba aha, hapa ni chemichemi ya elimu, ni kisima cha elimu, ni chemichemi ambayo haitakauka. Kwa hiyo ndo tukageuza tukaita WAJA Spring. Kwa hiyo ni WAJA ambayo ni sehemu ya chemichemi ya elimu ambayo ni sehemu chemichemi ambayo haitakauka.
Sawa, mkuu, tunaomba kujua wakati unazipokea taarifa za matokeo ya darasa la saba kwenye shule yako ulikuwa wapi na ile moment ilikuwaje?
Ya, kwa ufupi nilipokuwa napokea matokeo nilikuwa nyumbani na mkuu wa shule wa WAJA Spring, kwa maana WAJA Primary, alinipigia simu akaniambia, "Director, umeona matokeo?" Nikamwambia bado sijayaona. Akaniambia yametoka. Nikamwambia okay, tumekuwa wangapi? Kwa hiyo nilivyomuuliza hivyo nilikuwa nategemea niambie wa kwanza au wa pili au wa tatu. Akaniambia director, tumekuwa wa 11. Kwa hiyo nikanyamaza kwa dakika. Akaniambia lakini director, tumefaulu. Nikamwambia ni kweli tumefaulu, lakini hatujafika target yetu. Target yetu ilikuwa ni kuingia tatu bora. Sasa ni kweli tumefaulu, lakini hatujaingia tatu bora. Kwa hiyo ilikuwa niko nyumbani, na kwa hiyo kwa hali hiyo basi nikaendelea kuji-encourage, lakini akanitia moyo, tukatiana moyo kwamba ise namba 11 sio mchezo nayo kwa shule 9,000 na mia kadhaa, Tanzania 9,000 around 9,700. Kwa Tanzania kuwa wa 11 sio jambo dogo.
Rekodi yenu inasemaje kwenye matokeo ya darasa la saba kuingia kwenye top 10 kitaifa?
Ya, tangu tuanzishe shule tumewahi kuingia top 10 mara mbili. Mwaka 2015 tulikuwa wa kwanza kitaifa, kwa maana Tanzania nzima tulikuwa sisi ndio tuliongoza Tanzania, lakini mwaka 2016 tulikuwa wa pili kitaifa. Ya, na mwaka huu tumekuwa wa 11.
Moja kati ya ndoto zako ni kuendelea kufanya vizuri. Imekuwaje mmeshika nafasi ya 11 na hamjawepo 10 bora kitaifa?
Asante sana kwa swali lako. Labda niseme tu kwamba kwa kweli tunaweza kusema kwamba matokeo, tunamshukuru Mungu kwa kitu kilichotokea na kwa matokeo tuliyoyapata, lakini kwa kweli hayakuwa mategemeo yetu. Mwanzoni kwa jinsi ambavyo tuliandaa watoto na kwa jinsi ambavyo tulivyokuwa na confidence, tulijua kwamba lazima tunaweza kuingia tatu bora. Lakini suddenly matokeo yametokea na tukawa tumekuwa wa 11. Tukawa tumeshindwa kuingia ile 10 bora. Tunaweza tukasema kwamba ni kweli kwamba tumekuwa wa 11, na tunachoweza kusema ni kwamba shule nyingi zinajiandaa. Unavyoitafuta namba 1, unavyoitafuta tatu bora, unavyoitafuta 10 bora, shule zingine pia zinajiandaa kutafuta hiyo 10 bora na hiyo tatu bora. Kwa hiyo unachokiona ni kwamba shule nyingi zilijiandaa vizuri na tukajikuta kwamba tumekosa ile 10 bora za Tanzania na tukajikuta kwamba tumeenda namba 11.
Unadhani kuna mahali mlikosea hivi ama hamkujipanga vizuri?
Naweza nikasema kwamba hatukukosea. Ukiangalia watoto wetu tulikuwa na wanafunzi 71 waliomaliza Darasa la saba. Lakini ukiangalia wanafunzi wote wamepata average ya A. Na ukiangalia mtu aliyekuwa wa namba 10 tumetofautiana max 0.4, yani wamepata wao 200 average ya 222.33, wakati sisi tumepata average ya 221.93. Kwa hiyo ukiangalia hiyo tofauti ni ndogo sana, na watoto waliandaliwa vizuri na watoto walikuwa vizuri, ndio maana wameweza kupata ile average ya A kwa watoto wote. Nachosema tu ni kwamba hatukukosea, ila utakuwa wenzetu walijiandaa vizuri zaidi ya sisi.
Kutoingia 10 bora imekuharibia kwa namna moja ama nyingine?
Ni kweli kabisa kwamba baada ya kupokea matokeo, ile furaha yangu ambayo nilikuwa nategemea niwa nayo baada ya kupokea matokeo ya darasa la saba sikuwa nayo. Hata mpaka baadaye walianza kuniambia ise hata hii 11 umefaulu, basi ikabidi nipokee, kwa sababu kwa kweli vision tulionayo WAJA ni kwamba tusikae tukatoka 10 bora. Basi tukiferi tuwe ndani ya 10, tuwe hata wa 10. Lakini basi imetokea tumekuwa wa 11, tunapokea, tunakubali, lakini tunajiandaa sasa kwa ajili ya mwakani ili mwakani tufanye kitu kingine kizuri.
Ndio. Ni masomo gani kwenye matokeo haya mmefanya vizuri?
Yaani nikiangalia pale na somo la Kiswahili wanafunzi wamefanya vizuri sana, somo la English wanafunzi wamefanya vizuri sana, na ambalo kidogo naona kama wameshuka ni social study. Social study nimeona kuna BB kidogo pale zikaingia, alafu na mathematics walipata wanafunzi kama 6-8 BB. Nadhani hayo ndio masomo ambayo lakini most ya masomo yote tulipata AAs. Watoto karibia wote walikuwa wanapata A's.
Sawa, nakumbuka moja kati ya ahadi zako ni kuendelea kufanya vizuri na walimu kuwapa motisha, si ndivyo eh? Labda kwenye haya matokeo ya darasa la saba kuna walimu ambao watakula shavu kuondoka na mamilioni ya pesa kama ahadi yako ilivyokuwa awali.
Ya, ni kweli kabisa kwamba kuna walimu kwa kweli ambao wamefanya vizuri, na kwa package ambayo tunayo ya primary ni kwamba A moja ni shilingi 50,000. Kwa hiyo kila mwalimu pale ana package yake. Nikichukulia kama somo la English, naona mwalimu amepata A zote. Sasa 50,000 mara wanafunzi 71 ambao ni A 71, unapata 3,550,000. Kwa hiyo mwalimu amesha hesabu ana 3,350,000 ambao ni zaidi ya pikipiki. Unaweza ukanunua pikipiki na ukanunua na vikorombozo vingine. Kwa hiyo lakini na walimu wengine hamna mwalimu ambaye atapata chini ya milioni 2 kwa sababu kulingana na A zile ambazo zimeweza kupatikana.
Aha, hiyo ni mbali na pesa yake ya mshahara.
Hiyo ni mbali ya pesa yake ya mshahara. Hiyo ni zawadi kwamba amefanya vizuri katika somo lake. Kwa hiyo kila A moja ni 50,000. Kiangalia pale nimeangalia Kiswahili ni kama hamna B ni A zote, English hamna B ni A zote. Nikiangalia sayansi wanafunzi wako A ziko zaidi ya 60. Social studies A ziko zaidi ya 60. Alafu ukiangalia mathematics A ziko zaidi ya 60. Kwa hiyo ukiangalia kama kila somo A zimepatikana 60 kwenda juu, maana yake mwalimu atakayepata chini ni milioni 3 katika kupata kama zawadi.
Okay.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.